Karibuni sana katika GMTV, pahali ambapo tunakupatia habari motomoto ambazo zinachipuka humu nchini. Hivi karibuni Rais ameweza kuzuru mkoa wa Pwani huku akiwa na ahadi chungu mzima, akiahidi yale atafanya na yale amepanga na yale ataendelea kufanyia wananchi. Tusikize maneno yake akiwa pale Taita Taveta.
Mimi nitapanga tena awamu ya pili, alafu nipange awamu ya tatu, kwa sababu tunataka stima isiwe starehe ya watu wenye mali. Stima iwe haki ya kila Mkenya, hata yule mtu wa chini apatiwe stima. Na hiyo stima utaletewa kwako, hakuna malipo, serikali italipa, wewe utaletewa stima. Kazi yako, lakini msipige makofi sana, kwa sababu unajua nikisema ati stima itafika kwako bila malipo, wewe unafikiri ati utatumia stima bila kulipa. Hapana, sio hivyo. Yaani kukuunganishia stima nyumbani ndio hakuna malipo, lakini kutumia stima lazima ulipe. Ala, ala, eh. Tunaelewana jameni? Si lazima kila mtu alipe bili yake? Bwana. Mimi mnaweza kunichukulia kimakosa alafu mseme, "Oh, rais alisema hii stima ni free." Tumeelewana jameni? So mpango hiyo nimepangana na hawa waheshimiwa tuweze kufikisha mastima kwenu. Vile vile mjumbe wenu hapa Peter amesema kuhusu Technical Training College yenu hapa, na amesema ati hamuna hostels, si namna hiyo? Hatuna hostels katika college yetu ya KMTC, pia kule Taveta, huyu Bwire amenieleza, na pia ile Technical Training College ya pale na ya Wundanyi na Coast, ile National Polytechnic ya Taita Taveta pia hawana hostels. Pia university yetu ya Taita Taveta hapa haina hostels. Nimekubali ya kwamba next month tuna advertise hostels 1500 ya Taita Taveta University.
Asanteni sana kwa kusikiza GMTV. Muendelee kusikiliza na tunaweza kuwaletea habari motomoto ambazo zinachipuka humu nchini. Asanteni sana na Mungu awabariki.